Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena siku hii ya leo katika somo lingine la tano la mwendelezo wa kujifunza masomo haya ya uamsho na namna tunavyoweza kumjua Mungu. Tuliangalia somo lililopita tukaona miaka 6,000 ya mpango wa ukombozi na miaka 1,000 ya kule juu mbinguni, jumla ya miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Lakini pia tulitazama sikukuu zile saba, na katika sikukuu saba tulitazama sikukuu ile ya saba ambayo ni sikukuu ya vibanda, ambapo tuliona halisi ni juu mbinguni baada ya wanadamu kukombolewa katika hii dunia mwishoni mwa miaka 6,000. Tukasema kwamba hii miaka 6,000 ambayo tumetazama katika roho ya unabii, leo hii tunataka tutazame ushahidi wa Biblia kuhusu hii miaka 6,000 ya mpango wa ukombozi katika huu ulimwengu. Niwakaribishe popote mlipo, tupige magoti, tumombe Bwana tupatie neema yake, atupatie nguvu ya kuelewa hile neno lake, na tujaze kwa Roho Mtakatifu ili atupatie neema ya kuwa watendaji na sio wasikiaji tu wa neno hili. Basi karibuni tuweze kuomba tunapoenda kuanza somo letu hili la siku ya leo. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, tunakushukuru sana kwa fursa hii ambayo unatupatia kujifunza maandiko matakatifu. Fursa hizi ambazo unatupatia siku hii ya leo, utafika wakati ambapo tutazitafuta hatutazipata tena. Hebu Baba, tunaomba utusaidie sasa, maadamu tuna wakati, tuweze kufanya mambo yetu sawa, kila kitu tuweke sawa na wewe, ili kusudi tuweze kukufanya kuwa rafiki yetu wa karibu wa thamani. Wakati tutakapofika hapo mbele, wakati mgumu, tuweze kukuweka wewe katika mioyo yetu sasa, ili baadaye tuweze kufichwa katika mbawa zako. Tunajikabidhi kwako, naomba kwa ajili yangu mimi nitakayekuwa nafundisha somo hili, nami pia naomba unifundishe napokuwa natoa somo hili. Lakini mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tujaze sote Roho wako Mtakatifu, tusaidie kuwa watendaji wa neno hili tunalolisikia kila siku. Asante Bwana, tunashukuru, tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Basi kwa kwanza somo letu la siku hii ya leo, niwakaribishe nyote, chukueni Biblia zenu, hakikisha una Biblia, hakikisha una daftari na kalamu ya kuandika mafungu pamoja na nukuu ambazo tutakazokuwa tunaziangalia kutoka katika channel hii ya Maranatha. Kwa kwanza somo letu la siku hii ya leo, tunaenda kuangalia fungu lile la Isaya sura ya 46. Tunataka tuangalie ushahidi katika maandiko matakatifu katika Biblia. Tuone hii miaka 6,000 inawekwaje sawa katika Biblia. Tunaweza tukaipata hii katika Biblia? Basi twende katika Isaya sura ile ya 46, tutasoma mstari wa 9 na mstari wa 10. Isaya sura ya 46 tutasoma mstari ule wa 9 pamoja na mstari ule wa 10. Tusome pamoja maandiko yanasema nini hapo? Maandiko yanasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Bwana anapotaka kutufundisha somo lolote siku zote anaturejesha hapo mwanzo. Unakumbuka hata Yesu kuna wakati fulani walimuuliza maswali kuhusiana na mambo ya ndoa na mambo mengi kuhusiana na kitu kama hicho, nadhani unakumbuka. Wakamwambia kwamba tumeambiwa na Musa mtu kama akioa mke akamwacha na nini itakuwaje? Akamwambia kuhusu mbinguni itakavyokuwa kwa mna kuoa na wala kuolewa. Lakini Yesu kuna kitu aliwaambia hivi kwamba ilikuwaje hapo mwanzo Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo alipotaka kujibu hilo swali alirejea kitabu cha Mwanzo, na hapa Bwana anatuambia mimi ni Mungu, kumbukeni mambo ya zamani, mimi ni Mungu wala hakuna mwingine. Yeye Bwana anasema yeye ndiye Mungu wala hakuna mwingine. Mstari wa 10 maandiko anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Bwana anatangaza mwisho tangu nini? Tangu mwanzo. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa mwisho lazima turejee wapi? Mwanzo wa kazi zake. Tunaambiwa nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Bwana huwa anatangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo Bwana anaishi sasa, anaweza akayatabiri mambo ya miaka 10 ijayo. Alipokuwa anaumba dunia aliweza kutabiri mambo hadi mwisho wa nini? Wa wakati. Kwa hiyo tunaenda katika kitabu cha Mwanzo kutazama namna gani Bwana alivyokuwa amezungumzia mwisho wa wakati katika kitabu cha Mwanzo. Unajua kitabu cha Mwanzo kimebeba karibu kila kitu kinachozungumzia mwishoni mwa wakati, unaweza ukakipata katika kitabu kile cha Mwanzo. Ukisoma vizuri kwa nuru ya mpango wa ukombozi, kitabu cha Mwanzo kitakusaidia kujua kila kitu katika safari hii. Kwa hiyo tunaenda kitabu cha Mwanzo kutazama mwisho, kwa sababu Bwana amesema yeye anatangaza mwisho, anatangaza mwisho tangu wapi? Tangu mwanzo. Tuende kitabu cha Mwanzo tukaone. Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, tuone kile ambacho Bwana anazungumza katika Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza na mstari ule wa pili. Maandiko yanasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mstari wa pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Tunaambiwa hapa kwamba Bwana alimaliza kuumba mbingu na nchi katika siku, kwa aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, na siku ya saba alimaliza mambo yake yote aliyoyafanya. Hapa Bwana ametueleza mwanzo wa kazi yake, jinsi ambavyo alifanya mambo. Na Isaya anasema yeye Bwana hutangaza mwisho tangu mwanzo. Na mwanzo tumeona Bwana aliumba mbingu na nchi na kukamilisha kila kitu ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku saba. Sasa hebu tuone kitabu hiki cha CG Child Guidance, malezi kwa watoto, hii katika ukurasa huu wa 103, ukurasa huu wa 103, kitabu kinaitwa Malezi kwa Watoto CG. Hebu zingatia hapa, fuatiana pamoja nami kwa umakini, utapata kitu fulani hapa. Nimekuwekea msingi kwanza wa Isaya sura ile ya 46. Tumeona Bwana hutangaza mwisho tangu mwanzo, lakini tumeenda mwanzo tumeona Bwana aliumba mbingu na nchi na kukamilisha kila kitu katika siku au ndani ya siku saba. Sasa hapa anasema kutoka katika hali ya chini ya mwanzo kabisa ya kuhoji, akili ya mwanadamu inapaswa kuwa na uelewa kwa suala ya utendaji kazi wa mwili wake, yani somo la fiziolojia. Hiyo sio mada yangu ya siku ya leo. Mada yangu ni hii inayofuata hapa. Anasema hapa Yehova amejitoa sehemu yake mwenyewe. Hapa Jehova amejitoa sehemu yake mwenyewe, kwenye mabano inaitwa specimen au sample, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa sura ya Mungu. Naweza nikawa nimekuchanganya kidogo. Acha nielezee kwa namna rahisi kabisa. Katika uumbaji wa mwanadamu, maandiko nasema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Nabii anasema kwa namna ambavyo Bwana amemuumba mwanadamu ni kama Bwana alikuwa amechukua specimen, alikuwa amejitoa specimen yake yeye mwenyewe. Unaposikia specimen au sample, maana yake ni kitu kidogo kutoka kwa Bwana, ni kitu kidogo tu ambacho kinatoka kwa Mungu alichomfanya mwanadamu. Na ndio maana unaambiwa mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa mwanadamu alipoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, swali la msingi unataka kujiuliza ni hili: nani mkubwa kati ya Mungu na mwanadamu? Mkubwa ni Mungu. Mfano wake unaposikia specimen au sample, mfano wake ni huu hapa. Ukienda hospitali, ndugu yangu, kama umeshawahi kupata nafasi ya kwenda hospitali na ukaumwa, unapofika pale huwa wanachukua damu, wanataka kukupima, labda wanataka kupime malaria au wanataka kupime magonjwa yote ambayo yapo kwenye damu ili waweze kujua mwili wako uko vipi. Hawawezi kuchukua damu yako yote wakaenda kukupima, utakufa. Hawachukui damu yako yote. Kwa hiyo wanachukua sehemu kidogo cha damu. Ile sehemu ndogo ya damu ambayo wanachukua ni sample au specimen. Kwa hiyo wanapoichukua ile sample hiyo au specimen, inaenda inapimwa, wanakwambia ndugu yangu una malaria, ndugu yangu na typhoid, wewe huna ugonjwa fulani, huna ugonjwa fulani. Kwa ufupi ni kwamba wanakuwa wamekwisha kukuona wewe katika ile nini, katika ile sample ndogo tu ambayo umempatia, hata lita moja haifiki. Na hivyo basi tunaambiwa katika uumbaji wa mwanadamu Bwana alikuwa amejitoa sehemu yake kidogo tu kumuumba mwanadamu. Na tunaambiwa uhai wa mwili au uhai wa mnyama au uhai wa kiumbe yote upo katika hiyo damu. Kwa hiyo kitendo cha Bwana kutuumba sisi kwa namna ndogo hiyo, tunaambiwa sisi tulipokea uhai wa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo dhambi ikaja ikafifisha mambo hayo yote. Lakini mimi nataka nizungumzie tu kwamba jinsi Bwana alivyotuumba sisi, alichukua sehemu ndogo ya yeye, na yeye kwa kuwa ni mkubwa, sisi ni wadogo. Sasa utendaji kazi wake yeye utakuwa ni mkubwa, sisi wetu tutakuwa ni mdogo, lakini utafanana vile vile kwa sababu tu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Utendaji kazi wa maisha ya mwanadamu unafanana na utendaji kazi wa Mungu, isipokuwa Baba yeye atafanya kwa ukubwa, sisi tutafanya kwa udogo. Haya, jiulize hili swala la msingi sana kwamba mwanadamu ana siku ngapi kwa wiki moja katika utendaji kazi? Kwa wiki moja mwanadamu ana siku ngapi? Mwanadamu ana siku 6 za kazi, alafu ana siku moja ya pumziko. Twende tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Kutoka sura ya 20 tutasoma kuanzia mstari ule wa 8 hadi mstari wa 10. Mara nyingi sana tumelisoma hili fungu la Kutoka sura 20, na hii tumejifunza mara nyingi tukiwa tunaenda kujifunza na watu ambao hawaifahamu Sabato. Tumeeleza mara nyingi sana kuhusiana Kutoka, ikumbuke siku ya Sabato itakase, sawa. Lakini leo tunataka tuione sisi Waadventista wa Sabato katika nuru ya mpango wa ukombozi. Nilisema mwanzoni kwamba kama wewe siye Mwadventista Msabato Na umepata fursa ya kusikia haya masomo, basi wewe ni mtu special sana, wewe ni mtu maalum sana ambaye Bwana anataka kupatia ujumbe makini utakao kusaidia kuelewa nini cha kufanya katika muda huu ambao tunaishi. Lakini wewe na mimi ambao ni Waadventista wa Sabato, naomba Bwana atusaidie tuchukulie uzito haya masomo ili kusudi Bwana atujaze Roho wake Mtakatifu tumalize kazi, hatimaye kazi ikamilike kwa watu wengine ambao hawajapata fursa za kufahamu hii nuru. Sasa leo tusome Kutoka sura 20 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Kumbuka nilikwambia mapema katika ile kitabu cha elimu tuliposoma tulisema kwamba kila kifungu katika maandiko matakatifu kinaelezea mpango wa nini? Wa ukombozi. Kwa hiyo Kutoka sura 20 mstari wa 8 mpaka wa 10, hii fungu halipo kwa ajili ya kuwatoa Waroma kutoka Roma waje SDA. Hapana, hili fungu linataka kutuelezea mpango wa nini? Wa ukombozi. Na mpango wa ukombozi ni urejeshwaji wa sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu, kimwili, kiakili, vile vile kiroho. Sasa tusome tuone katika Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Tuone namna ambavyo Bwana aliumba wiki ya kwanza. Na hii wiki aliyoumba Bwana hakuumba hivi hivi tu, aliumba vile vile kwa sura na mfano wake. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tegemea pia kuona utendaji kazi katika wiki ya mwanadamu au katika muda wa mwanadamu kwa juma moja itafanana na sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Maandiko yanasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwa sababu gani? Kwa maana tunaambiwa kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya Sabato akaitakasa. Oh, wow. Kwa hiyo tunaambiwa Bwana alifanya mbingu na nchi kwa muda wa siku sita, akapumzika siku hii moja, kukamilisha siku ngapi? Kukamilisha siku saba. Akamwambia mwanadamu, umeona jinsi nilivyofanya kazi kwa muda wa siku sita? Ndio. Nimepumzika siku moja? Ndio. Basi wewe chukua hizi, endelea kufanya kazi kwa muda wa siku sita, pumzika moja. Fanya kazi siku sita, pumzika moja. Sasa huyu ni Baba wa mbinguni ambaye ni mkubwa sana. Angeweza hata kusema tu vitu vyote viwepo ndani ya siku moja na kila kitu kingewepo ndani ya siku moja. Sio kwamba ndani ya siku moja ilikuwa inamwia ugumu kumaliza mambo yote, hapana, ila alikuwa anataka tufundishe sisi wanadamu namna tunavyoweza kufanya kazi ndani ya siku sita na kupumzika moja, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa twende katika kipimo cha mbingu tuone siku moja huwakilisha miaka muda gani? Siku moja huwakilisha muda gani? Katika mpango wa ukombozi tuna kipimo hiki. Unakumbuka somo uliopita kuna kitu fulani nilikuwa najaribu kukielezea, nikasema kwamba katika zile sikukuu saba ambazo zilikuwa zinafanyika na Wayahudi ndani ya mwaka mmoja, tunaambiwa ule ulikuwa ni unabii ambao umefinywa kuelezea kile kitakachofanyika ndani ya miaka 7,000. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia, tunaangalia kwamba hii siku hizi siku ngapi hizi? Hizi siku sita au siku saba. Tunaweza kuzijua vipi katika utendaji kazi wa Baba wa mbinguni? Maana hizi siku sita tumepewa sisi wanadamu kufanya kazi na kupumzika siku moja. Twende tukaone kwa Baba wa mbinguni kipimo ni nini? Maana tulisema kwa mfano ukipewa ramani, ukaambiwa ramani hii umepewa hapa, hebu pima umbali wa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Utaangalia, unaweza ukasema kutoka tu hapa mpaka hapa, mbona Dar es Salaam bado haijafika? Hata tu kutoka kwangu mpaka labda jikoni haijafika, haitoshi bado. Ila chini unapewa kipimo, unaambiwa kutoka upima kutoka Dodoma hadi Dar es Salaam, lakini umeambiwa sentimita moja inawakilisha kilomita 10. Kwa hiyo utapima sentimita moja, au ukipata sentimita mbili utaambiwa hizo ni kilomita 20. Kwa hiyo umeshapewa kipimo kwamba sentimita moja huwakilisha kilomita ngapi? 10. Sasa tuone kipimo cha kimbingu. Je, hii siku moja katika uumbaji wa mwanadamu, hii siku moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, katika kipimo hicho ambacho mwanadamu amepewa kwa Mungu iko vipi? Inasomeka vipi kwa Baba wa mbinguni? Petro wa pili, twende Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Maandiko yako wazi yanaelezea miaka 7,000 au miaka 6,000 katika Biblia na vile vile katika roho ya unabii. Tunaishi bila mashaka kwa sababu tuna lile neno imara la unabii. Tukiliangalia ni kama taa inatuonyesha safari yetu mpaka mwisho wa wakati. Petro wa pili tutasoma sura ile ya 3 mstari ule wa 3 hadi mstari wa 8. Fuatilia pamoja nami kwa makini, maandiko yanasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Hata sasa tunaishi katika nyakati za mwisho na tunaambiwa watu wengi wanakuja na dhihaka, wanaleta dhihaka, wanaleta mzaa. Unawafundisha mambo ya ukweli, wanasema huo ni upuuzi. Unafundisha mambo ya ukweli, wanasema hatujui siku la saa. Unafundisha mambo ya ukweli, wanasema itajulikana hapo tu. Lakini tuseme ukweli ndugu zangu, tunaishi katika nyakati za mwisho za historia ya huu ulimwengu. Twende katika fungu lile la 4, maandiko Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Watu wanauliza, je, kila siku mnasema Yesu anakuja, Yesu anakuja, mbona haji? Tunaambiwa kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Watu wanajiuliza, mbona mambo yanabakia vile vile tangu mwanzo wa kuumbwa kwa vitu mpaka sasa mambo yako vile vile? Hawajui kwamba kuna muda ambapo Bwana hata ruhusu muda uendelee kupotea. Bwana atatimiza ahadi yake. Tuone mstari wa 5, maandiko yanasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Wamefumba macho hao watu, wanatembea gizani, hawaoni. Ila Bwana anatuhitaji tufumbue macho, tuchukue neno la unabii ambalo ni taa ituongoze mpaka mwisho wa wakati. Ila hawa watu wamefumba macho, wamesahau nini kilitokea wakati wa Nuhu. Na maandiko matakatifu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 anasema, kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu mara ya pili. Mstari wa 7 maandiko yanasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu au wanadamu wasiomjua Mungu, zimewekwa akiba. Sasa twende mstari wa 8, soma pamoja nami kwa utulivu, kwa umakini, tuone kipimo gani ambacho Bwana anakizungumzia kwa siku hii au hizi siku 6 au siku hizi 7. Juma moja la mwanadamu linawakilisha muda gani kwa Baba wa mbinguni? Tusome pamoja mstari wa 8, maandiko nasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana, kwa nani jamani? Kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Haleluya! Tumeweza kupata kipimo hapa katika fungu hili la Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa ngapi? Wa 8. Tumeona kwamba kwa Bwana sisi tumepewa siku moja, lakini kwa Bwana siku hii moja kwa Bwana huwasilisha au inafananishwa na miaka 1000. Kwa hiyo siku hizi 7 katika uumbaji, siku hizi 7 ni sawasawa na miaka 7,000. Kwa hiyo mwanadamu alipewa kufanya kazi kwa muda wa siku 6, apumzike siku moja. Kwa Bwana anafanya kazi ya kuondoa dhambi kwenye maisha ya wanadamu kwa muda wa miaka 6,000, na mbinguni itakuwa pumziko kwa miaka 1,000 kukamilisha juma kubwa sana la ukombozi ambalo ni miaka 7,000. Kwa mpango wa ukombozi utadumu kwa muda wa miaka 7,000, duniani miaka 6,000, mbinguni miaka 1,000. Ndugu yangu, umeweza kuona wewe mwenyewe kwamba katika Biblia tunaweza pia tukajifunza mpango wa ukombozi au tunaweza pia kuona miaka 6,000 au miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi. Ufunuo sura 20 haina mashaka, inasema mbinguni tutakaa kwa muda wa miaka 1,000. Kwa namna nyingine ni kwamba mbinguni tutakaa siku moja kwa hesabu za kimbingu ni kama siku moja. Sio kwamba tutafika tutakaa siku moja, ni kweli tutakaa miaka 1,000, lakini kwa Baba mbinguni ni kama siku moja. Haleluya. Sasa tazama hapo uone kitu fulani cha kushangaza sana. Katika hizi siku hizi tumesema Bwana aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 6 akapumzika ile siku ya 7. Sasa hebu tuone katika hiyo miaka 7,000, katika miaka 7,000 tuone hizi siku kuanzia siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, kwa sasa inaitwa Jumapili, hadi siku ya mwisho ambayo ni siku ya ngapi? Ya 7 ambayo ni Jumamosi. Hebu fuatilia uone hapo wewe mwenyewe utaona kitu fulani. Siku ziko 7 kama unavyoweza kuona hapo. Hapa mwanzo kuanzia Edeni ilipopotea mpaka mwisho Edeni itakapopatikana tena, kwa sababu Edeni ilipotea mwanzoni kabisa. Na ndio maana tunaambiwa katika ile Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 759 inasema kwamba mwanadamu alipoongozwa na shetani kutenda dhambi, mpango wa ukombozi ukaanza kazi. Kwa hiyo Edeni ilipopotea ndipo ambapo saa kuu ya wakati ikaanza kuhesabu, alafu Edeni itakaporejeshwa hii saa kuu ya wakati itakoma muda wake. Na ndio maana unaona kwamba baada ya miaka 1,000 hakuna mahali pengine popote katika Biblia utakapoona pameandikwa tena miaka miaka tutahesabu siku. Hapana. Baada ya miaka 1,000 mbinguni, tukifika duniani tunaishi milele, ni kupanda, ni kuvuna, ni kufurahi, ni kujenga, ni kuruka, ni kuruka, ni kufurahi. Na tamani tuweze kuwepo hapo ndugu zangu katika kipindi hicho cha milele kuishi katika hii dunia. Dunia hii haitakuwa tena na milima mikubwa na mabonde ya kutisha, mara sio simba wakali. Tutacheza na simba, tutacheza na ndama, lakini kwanza lazima dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yetu. Nini kiko moyoni mwako ambacho kinakufanya ushindwe kushiriki mbaraka huu hapo mbele? Unajua, unaweza ukawaambia watu wengi kwamba wewe ni mtakatifu. Unaweza kuhubiri huu ujumbe vizuri kabisa na watu wakabarikiwa, ila moyo wako huwezi kuudanganya. Unaweza ukamkemea Papa wa Vatican. Vatican ni mbali sana, Italia ni mbali sana. Unaweza ukamkemea Papa wa Vatican kule Italia, ila unaweza ukamshindwa Papa aliyoko ndani ya moyo wako.
Vatican ya Italia ni rahisi kuikemea, lakini Vatican ya moyoni ni vigumu kuikemea. Hivyo hebu jioje wewe mwenyewe, tafakari wewe mwenyewe kwamba nini kiko ndani ya maisha yangu. Unaweza kapozi hapo kidogo, unaweza kasimamisha hii video kidogo, au unaweza kasimamisha hii audio kidogo unayosikiliza. Jihoji wewe mwenyewe, nini kiko ndani ya moyo wangu ambacho kinanifanya mimi nisishiriki mbaraka wa kukaa na Bwana kwa muda wa milele milele bila kuhesabu wakati. Kila mmoja tafakari nini kiko moyoni mwake ambacho kinamfanya asishiriki huu mbaraka. Bwana atusaidie tuweze kuondoa kila kikwazo kitakachosababisha tushindwe kushiriki huu mbaraka. Tunaambiwa hapa katika hii miaka 7,000. Katika miaka 7,000 ni sawa na kuweka siku 7. Sasa hapa chini naziweka siku 7. Ya kwanza ni hiyo hapo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa na Jumamosi. Tumeambia siku moja ni sawa na miaka 1,000. Kwa hiyo siku ya kwanza ni sawa na miaka 1,000 ya kwanza. Siku ya pili ambayo ni Jumatatu miaka 2,000. Siku ya tatu Jumanne ambayo ni miaka 3,000, na siku ya nne ambapo ilipotimia miaka 4,000 ni sawa na Jumatano. Kuna kitu nitakwambia hapo mbele. Na Alhamis miaka mingapi? 6,000. Na Alhamis miaka 5,000, Ijumaa miaka 6,000 na Jumamosi miaka 7,000. Hebu angalia hiyo sasa siku ya nne ambayo ni Jumatano. Unajua hata leo hii huwa tunakutana Jumatano kwa ajili ya maombi. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini huwa tunakutana Jumatano kwa ajili ya maombi? Ziko siku kuu tatu ambazo huwa tunakutana katika juma. Kuna siku kuu kubwa tatu, almost ni kama siku kuu mbili. Siku ya kwanza tunakutana katikati ya juma ambayo ni Jumatano, alafu pia huwa tunakutana katika siku ile ya saba ya juma. Katika siku hii ya nne ambayo ni Jumatano, hapa maandiko yanatuambia tunapolinganisha kipimo cha Mungu kwamba siku kwa mwaka ni kama tu huwa tunakutana katika miaka ile, katika ule miaka ya 4,000. Unajiuliza swali moja, je, kuna mahali popote naweza nikapata huu ushahidi? Unajua Mwokozi alikuja duniani ilipotimu miaka 4,000. Ilipotimia miaka 4,000 Mwokozi alikuja katika huu ulimwengu. Na mwishoni mwa miaka hii 4,000 au mwishoni mwa Ijumaa, mwishoni mwa siku ya sita ya juma, Bwana pia huwa anakuja kwetu. Kwa hiyo tunakutana na Bwana siku ya nne ya juma ambayo ni Jumatano, lakini vile vile tunakutana na Bwana Jumamosi mwishoni mwa siku sita. Kwa hiyo Bwana alikuja mwishoni mwa miaka hii au mwishoni mwa samani. Bwana alikuja katika siku hii ya 4,000 au siku hii ya nne ya juma ambayo ni Jumatano, alikuja katika huu ulimwengu. Hebu tazama hiyo nukuu ambayo inapatikana kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 652. Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 652, tuone uthibitisho kwamba je, ni kweli Bwana alikuja kukutana nasi katika siku ya Jumatano ambayo ni katika miaka 4,000? Jibu ni ndio. Maandiko yanasema hivi: Kristo alikuwa amesimama kwenye eneo la mpito kati ya mifumo miwili ya desturi na kati ya sikukuu mbili za mifumo hiyo. Yeye aliye mwanakondoo wa Mungu asiye na waa alikuwa anakaribia kujitoa kama sadaka ya dhambi, ili ya kwamba kwa njia hiyo aufikishe kwenye mwisho mfumo wa ibada za vivuli na maadhimisho ambayo kwa miaka 4,000, sikiliza kwa makini hapa, kwa miaka 4,000 yalikuwa yamesonda kidole kwa kifo chake. Kwa hiyo tangu mwanadamu alipotenda dhambi hadi Yesu alipoenda kukikabili kifo ilikuwa imetimu miaka mingapi? 4,000. Ziko nukuu nyingi sana za kuelezea hii miaka 4,000. Mwokozi alipokufa pale msalabani ilikuwa imetimu miaka 4,000. Pambano Kuu inazungumzia, Tumaini la Vizazi Vyote inazungumzia. Hatutakuwa na muda wa kuzungumzia mambo mengi, lakini ukipata nafasi unaweza tu kaandika tu kwenye simu yako kama unatumia simu au kwenye vitabu, tafuta uone miaka 4,000 jinsi gani inavyozungumziwa katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunaambiwa kutokea wakati ambapo dhambi iliingia hadi ule wakati ambapo Yesu alikufa msalabani ilikuwa imetimia miaka 4,000 au siku 4, kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano Mwokozi akawa amefika katika huu ulimwengu kukamilisha kile kifo pale msalabani. Tunaambiwa alipokula Pasaka na wanafunzi wake mahali palipokuwa pasikukuu ile, alianzisha huduma ambayo ingekuwa kumbukumbu ya kafara yake kuu pale msalabani mwaka wa 31 AD. Tunaambiwa maadhimisho hayo ya kitaifa ya Wayahudi yalikuwa yaachwe milele. Ibada ambayo ilianzishwa na Kristo ingefanywa na wafuasi wake katika nchi zote na vizazi vyote. Kwa hiyo kumbe miaka hii 4,000 ilitimia katika ile siku au miaka 4,000 ilitimia pale Yesu alipokuja kufa msalabani katika ule mwaka wa 31 AD. Kwa hiyo hebu jiulize maswali sasa. Tumesema hivi Kutokea siku ya kwanza hapo tunaiona mpaka hiyo siku ya saba ni miaka 7,000 ya mpango wa ukombozi, au ni siku 7 kwa namna ambavyo sisi tunaweza tukaelewa katika huu ulimwengu. Mwokozi alifika, huo mshale wa bluu unaona unauona hapo. Mwokozi alifika katika siku ile ya nne au ilipo timu miaka 4,000. Kwa hiyo ilipo timu miaka 4,000 Mwokozi akaja akafa msalabani, ilikuwa ni mwaka 31. Na vile vile miaka 6,000 inaenda kukoma katika ile siku ya ngapi? Ya sita, ambapo mwishoni mwa miaka 6,000 Mwokozi atakuja tena katika huu ulimwengu kukutana tena na watu wake, kuwachukua wakafurahi pamoja kule juu mbinguni, na itakuwa imebakia miaka 1,000 kukaa mbinguni kukamilisha miaka 7,000. Sasa angalia kitu cha ajabu hiki. Kutokea wakati ambapo dhambi ilipoingia hadi Mwokozi alipokufa msalabani ilikuwa imetimia miaka 4,000, na huo mwaka ulikuwa ni mwaka wa 31. Kwa hiyo siku Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31 ilikuwa imebakia miaka mingapi kukamilisha miaka hii 6,000? Unatoa tu, si ndio? Unachukua 6,000, unatoa 4,000, unapata ngapi? 2,000. Kwa hiyo Mwokozi alivyokufa msalabani ilikuwa imetimia miaka 4,000 au ule mwaka wa 31. Kwa hiyo kuanzia mwaka 31 unapoongeza miaka 2,000 kuipata miaka 6,000 itaangukia mwaka 2031, juu kidogo ya hapo au chini kidogo ya hapo. Huo ndio utakuwa ukomo kwa muda wa miaka 6,000 katika dhambi kuendelea kuwepo kwenye huu ulimwengu. Ndugu zangu, swali hili tumeweza kulijibu leo, tumeona kwamba tuko wapi mwaka huu 2024. Sasa swali hili ambao muda uliopita niliuliza swali. Muda uliopita niliuliza swali nikasema, katika mwaka huu wa 2024 tuko wapi katika historia ya hii miaka 6,000? Maana tumeona watu wanasiasa, wanasayansi na watu wa uchumi, watu wengi tu wenye elimu zao katika huu ulimwengu wanauzungumzia mwaka 2030. Sisi tumesoma katika maandiko matakatifu tumeona kwamba miaka 6,000 inaenda kukoma mwaka 2030, juu kidogo ya hapo au chini kidogo ya hapo. Sasa swali la msingi hili, je, unaona hicho kitu kinafanana na maandiko matakatifu? Kwa sababu wao hawasemi kwa sababu ya roho nabii, hapana. Wao wanasema kulingana na jinsi wanavyopiga hesabu, jinsi wanavyoangalia rasilimali zilizopo, jinsi wanavyoangalia idadi ya watu wanaoongezeka, jinsi wanavyoona wanyama wanavyopotea na misitu na mambo mengi unayoona yanayotokea katika huu ulimwengu, ukame, njaa na magonjwa. Wakipiga hesabu ya wanadamu wanaona kabisa dunia hii haitaweza kuwatunza watu kuvuka mwaka 2030. Na maandiko hapa pia yanatuambia ukomo wa miaka 6,000 ni mwaka 2031. Utagundua kile kitu ambacho tulikizungumza mwanzoni katika Mathayo sura 2, walichokisema wale watu wenye hekima wa dunia, walichokisema wale mamajusi kinafanana na kile ambacho kilitamkwa katika nabii, katika vitabu vya nabii. Maana waliulizwa swali. Hebu twende pamoja katika kitabu kile cha Mathayo sura 2. Turudi pamoja Mathayo sura 2 tuone walitamka maneno hawa watu waliyatoa katika nani, waliwezaje kupata ushahidi wa maandiko. Tunaambiwa hivi, Herode alipoita kuwauliza kwamba jamani, Kristo azaliwa wapi? Mstari wa 5 katika kitabu cha Mathayo sura 2, maandiko yanasema nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Leo hii tunasema kwamba ndugu zetu nyie mnaofikiria katika dunia hii, hayo mliyosema ndio sahihi, kwa sababu sisi tumeona hayo katika vitabu vya nabii. Watu wanamkataa nabii, wanasema tu mwandishi mmoja mashuhuri, wanasema mwandishi mmoja nayempenda, wanashindwa kumuita nabii. Hawa Wayahudi wanatuzidi sisi imani, maana hata wao walisema kwamba hivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nabii nani? Nabii Mika. Leo hii sisi tunashindwa kusema kwamba hivi ndivyo ilivyoandikwa na nabii Ellen G. White kwamba ukomo wa miaka 6,000 ni mwaka 2031. Ndugu zangu, tuko mwisho kabisa mwa hii miaka 6,000 na huu ni mwaka 2024. Sasa hebu piga hesabu kuanzia mwaka 2031 toa mwaka 2024 utapata miaka mingapi? Utapata miaka 7 kama vile namba kamilifu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2024 kuelekea mwaka 2031 imebakia miaka 7. Swali la msingi ni hili: je, unaendelea bado kucheza na dhambi? Na utagundua kitu kingine tutajifunza hapo mbele, tutaona kwamba dhambi inapaswa kukoma kabla ya mwisho wa miaka 6,000. Maana kuna watu wanaweza kusema, kumbe tuna muda mrefu kiasi hicho mpaka mwaka 2031, kumbe tuna miaka 7, oh, tuna muda mwingi sana. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, miaka dhambi inapaswa kukoma kabla ya kufika mwisho au kabla ya hii miaka 7 haijakoma.
Tuna miaka michache sana kufanya kazi katika huu ulimwengu, kwa sababu moja tu ambayo tutaiona hapo mbele, utashangaa uone vitu vya ajabu sana ambavyo Bwana anahitaji kutufunulia. Pambano Kuu, ukurasa wa 399.4. Kuna mtu anaweza kana mashaka. Hii nukuu inazidi kututhibitishia tusio na mashaka kwamba kwa namna hiyo hiyo vielelezo vinavyohusiana na kurudi mara ya pili ni lazima vitimie kwa muda uliotajwa katika mfano wa huduma. Ukisema tujue siku wala saa, hii nukuu inasemaje? Inasema kwamba kila kitu katika marejeo ya Kristo mara ya pili, kila jambo lazima litimie kama vile ambavyo imetajwa katika mfano wa huduma au kivuli. Ndugu zangu, dunia hii ambayo mimi leo tunaishi, dunia hii ambayo mimi leo tunaishi ni kama vile gari bovu ambalo limetembea kwa muda mrefu sana, limechoka na liko mwishoni kabisa mwa kuharibika. Kwa hiyo yule ambaye anayefahamu kuhusu magari, akinunua gari anaweza kaona kwamba gari hii nimenunua mwaka fulani, nimetumia kwa muda wa miaka 20 na sasa gari inanisumbua, mara sijui injini hiki, mara sijui nini, mara nini. Anajua hii gari ni bovu, muda wote litanifia. Dunia hii ndugu zangu inaenda mwishoni kabisa, kwa sababu imechakaa, imechoka kwa takriban miaka 6,000 ya dhambi. Dunia hii imeteseka muda mrefu, na hivyo sasa inahitaji pumziko. Na ndio maana utaona mabadiliko ya tabia nchi, utaona mambo mengine mengi yanatokea. Kiukweli haya mambo yapo, kuna mabadiliko yanatokea. Unajua hata dhambi ilipoingia kwa mara ya kwanza, tayari Adamu aliweza kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi hajaanza leo, hajaanza jana, yameanza wakati ambapo Adamu alipotenda tu dhambi, akaanza kuhisi baridi, akaanza kuona upweke, wanyama akaanza kumkimbia. Hivyo vyote vilitokea wakati dhambi ilipoingia katika huu ulimwengu. Na sasa tunawaambia tunaenda tupo mwishoni kabisa mwa hii miaka 6,000. Bwana tusaidie, tutie nguvu tuweze kujua kwamba tuko mwishoni na kuna kazi ya kufanyika katika maisha yetu kuondoa dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yetu. Jambo la msingi ambalo natamani tuelewe wewe na mimi ni kwamba tunapaswa kuutambua utambulisho wetu kama Waadventista wa Sabato. Na tunaambiwa kwamba jambo linalokaribia kuupata ulimwengu hivi karibuni, kwa sababu tunaambiwa tusingoje mpaka mwisho wa miaka 6,000. Kuna jambo, kuna zahama inayokuja kuikumba dunia hivi karibuni. Zahama hii ni jaribio la sheria ya Jumapili, na kila mmoja atapaswa akutwe ameshinda dhambi zote kabla ya wakati huu haijatangazwa sheria ya Jumapili. Sasa tunaambiwa tunapaswa kutambua utambulisho wetu vizuri kabla ya zama hii haijaikumba dunia, kwa sababu unapoenda kitabu cha ESTA sura ya 3 utakumbuka kwamba ESTA pia alipaswa awe tayari au ameweka mambo yake sawa kabla ya ile jaribio au kabla ya zahama haijafika kwa watu wake. Unaposoma ESTA sura ile ya 3, na katika kitabu cha ESTA sura ya 3, ndugu zangu, ni kitabu cha muhimu sana ambacho wewe na mimi tunapaswa kukisoma, kwa sababu tunaambiwa jaribio linalokaribia kuikumba dunia hivi karibuni litafanana kabisa na lile ambalo lilikuwa linakaribia au ile amri inayokaribia kuikumba dunia hivi karibuni au kuwakumba watu wa Mungu imefananishwa kabisa na ile amri iliyotolewa wakati ule ambao ESTA alikuwa kule utumwani. Sasa ESTA alifanya mambo makuu matatu, ndugu zangu. Hebu zingatia hivi vitu. ESTA alifanya mambo makuu mangapi? Matatu, ili kuweza kukabiliana na zahama ambayo ilikuwa inakuja. Jambo la kwanza ESTA alilofanya, kama unavyoweza kuona hapo, ESTA alifahamu na kuutambua utambulisho wake. Unajua, kwa muda mrefu ESTA alikaa pale katika nchi ya utumwa, alikuwa amejificha asijulikane kwamba yeye ni Myahudi. Lakini ulifika wakati ambapo alipokuwa anaongea na ndugu yake, mjomba wake, akamwambia, sasa ndugu yangu, huu umekuja wakati wa unani ajuae kama upo hapa kwa ajili ya wakati kama huu. Ikabidi ESTA ajitambulishe kwamba mimi ni Myahudi. Alikuwa ameficha utambulisho wake kwa muda mrefu. Na sisi Waadventista wa Sabato tunapaswa kuutambua utambulisho wetu, sisi ni akina nani. Tumeficha utambulisho wetu kwa muda mrefu. Vijana wameficha utambulisho muda mrefu kwa namna ya kuvaa, wameficha utambulisho namna ya kula, wameficha utambulisho namna nyingi sana, namna ya elimu, namna ya chakula, kila kitu. Vijana wameficha utambulisho, wazee wameficha utambulisho, watoto wameficha utambulisho, watumishi mbalimbali wameficha utambulisho wao. Hawahitaji kutambulika kama wao ni Waadventista wa Sabato. Na ninaposema Mwadventista Msabato sizungumzii jina, sizungumzii kwamba eti ujitangaze kwamba mimi ni Msabato, mimi ni Msabato. Hapana, Msabato wa kweli kuna vitu ambavyo vinamtambulisha mtu. Akimtazama kuanzia anapokula, anapoishi, anapofanya kazi, anaposoma, kila kitu atajua kwamba huyu ni Mwadventista Msabato. ESTA ilibidi aufahamu na kuutambua utambulisho wake. Lakini jambo la pili, ESTA aliuvaa au aliukabili utambulisho wake.
Sio tu ESTA aliufahamu utambulisho wake, lakini vile vile aliweza kuvaa uhalisia wa utambulisho wake. Lakini jambo la tatu la msingi ambalo ESTA lilifanya, unaposoma ESTA sura ya 3, hatutasoma sasa, ukipata muda unaweza kwenda kusoma kwa urefu zaidi, utaona ESTA akaudhihirisha kwa wengine. ESTA aliamua kudhihirisha utambulisho wake. Na sisi Waadventista wa Sabato, kabla ya zahama hii haijaenda kuikumba dunia hivi karibuni, ni lazima tuweze kutambua utambulisho wetu, kuuvaa, lakini pia kwenda kuudhihirisha kwa wengine. Watu wengi sana hawajui imani ya Waadventista wa Sabato. Na Mwadventista wewe, Mwadventista mimi, tumelala, tumechukua BIBLIA zetu, tumeweka kama mto, tumelalia vitabu vya roho ya unabii. Na Bwana anahitaji kuinua watu kama kina Yusufu, watu kama kina Danieli, kuweza kutoa suluhisho kwa matatizo yote yanayotokea katika huu ulimwengu. Kuna mabadiliko ya tabia ya nchi, kuna swala zima la majanga ya magonjwa, kuna njaa na shida nyingi zinatokea katika ulimwengu. Dunia inaenda kutoa suluhisho la amri ya Jumapili. Sisi Waadventista wa Sabato tumeficha utambulisho, tunaacha kuwaambia suluhisho la magonjwa, suluhisho la njaa, suluhisho la shida, umaskini na vitu vingine vingi. Tumeficha utambulisho wetu. Tutadaiwa siku moja, ndugu zangu. Sasa sisi Waadventista wa Sabato tunatakiwa kuujua utambulisho wetu kwa umakini zaidi, lakini katika hayo yote hatutakiwi kupoteza muda kwa sababu kuna ukomo. Wacha tusome ESTA sura ya 3 mstari wa 14. ESTA sura ya 3 mstari wa 14. Na utakumbuka ESTA sio jina lake ESTA. ESTA alikuwa anaitwa Hadasa, sio jina lake ESTA. Na wengi leo hii wanatamka tu ESTA, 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 kama vijana wale watatu kule Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego. Na kuna watu wanazaa watoto wanaita Shadrach, Abednego, si nani? Kwa sababu majina yale ni majina ya utumwa, yamekaa muda mrefu kwao kiasi kwamba hadi wazazi wa leo wanazaa watoto Shadrach, Meshach na Abednego, wanasahau majina yao halisi ni akina nani. Sasa ESTA alikuwa aitwa ESTA, ESTA alikuwa anaitwa Hadasa, lakini kwa muda mrefu ameficha utambulisho wake. Sasa ESTA sura ile ya 3 mstari ule wa 14, maandiko yanasema hivi: Nakili andiko ya kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa samani. Nakili ya andiko ya kupigwa mbio katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote, wawe tayari siku ile ile. Sikiliza hapa, wawe tayari siku ile ile, wasipoteze muda kwa sababu kuna ukomo. Mstari wa 15 maandiko nasema matarishi wakaondoka wakaenda haraka kwa amri ya mfalme. Kwa amri ya nani? Ya mfalme. Na leo hii dunia inakaribia kupitisha amri ya mfalme. Tunaambiwa kukapigwa mbiu huko Shushani ngomeni. Mfalme na Hamani wakaketi ili kunywa divai, bali mji wa Shushani ukafadhaika. Kukaingia mfadhaiko, kukaingia shida. Ndugu zangu, leo hii amri ya Jumapili inapokaribia kutokea, dunia hii leo inaingia na shida. Wale wanaotambua nini kinachoendelea watakutwa katika hali ya shida, watakuwa katika hali ya hofu. Waadventista wa Sabato wachache wanaotambua nini kinachojia ulimwengu hivi karibuni, sasa hivi lazima waingie na hali ya hofu na mashaka na kumuuliza Bwana, tufanye nini katika wakati huu ambao mimi na wewe tunaishi. Sasa hebu tuone katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 449 na 450. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 kama unavyoweza kuiona hapo, ukurasa wa 449 na ukurasa wa 450. Tuone lile tangazo lilikuwa linakaribia kuwapata watu wa Mungu kule nchi ya utumwa linafananishwa na nini? Tunaambiwa hivi: kanisa na serikali sasa wanafanya maandalizi kwa ajili ya pambano hapo mbele. Kanisa na serikali sasa wanafanya maandalizi kwa ajili ya pambano la hapo mbele. Waprotestanti wanafanya kazi katika kujificha ili kuileta Jumapili mbele kama walivyofanya Waroma. Waprotestanti wanafanya hiyo kazi katika hali ya uficho sana kiasi kwamba wale ambao hawana macho ya kiroho hawataweza kuona nini kinachoendelea, lakini wale wenye jicho la kiroho wataona kwamba hii harakati zote tunazoziona hizi ni udhihirisho kwamba sherehe Jumapili inakaribia kuja. Mabadiliko ya tabia nchi na vikao vyote ambavyo vinaendelea ni udhihirisho kwamba sherehe ya Jumapili sasa inakuja. Tunaambiwa hapa katika sehemu zote upapa unarundika miundo yake mikubwa kabisa. Katika sehemu za siri ambazo mateso yake ya zamani yanarudiwa. Sikiliza, katika sehemu za siri ambazo mateso yake ya zamani yanarudiwa, na njia inaandaliwa kwa ajili ya udhihirisho kwa kiwango kikubwa wa maajabu yale ya uongo ambayo kama yamkini shetani angewapoteza hata wateule. Yanaitwa mambo ya kutisha, yanaitwa mambo ya uongo ambayo yamefinywa sana, yamesukwasukwa sana.
Kama hauko makini na sio mtu wa maombi, hutaweza kutambua. Hata tunaambiwa hapo kwamba shetani anatamani kuwapoteza hata wale ambao ni wateule. Sasa sikiliza hapa hii sentensi inayofuata inasema hivi: amri itakayotolewa dhidi ya watu wa Mungu, amri hii ni amri ya Jumapili, itakayotolewa dhidi ya watu wa Mungu itafanana sana na ile iliyotolewa na Ahasuero dhidi ya Wayahudi wakati wa ESTA. Ndugu zangu, tunaambiwa amri inayokuja kuwapata watu wa Mungu hivi karibuni imefananishwa kabisa na ile ambayo ilitolewa na mfalme Ahasuero dhidi ya Wayahudi wakati wa ESTA. Na ndio maana ESTA alifanya mambo makuu matatu. Alitambua utambulisho wake, lakini alipoutambua utambulisho wake aliuvaa utambulisho wake na akaudhihirisha, ndio akaweza kusimama. Sisi watu wa Mungu, ili tuweze kupita katika amri itakayotangazwa hivi karibuni, ni lazima tuweze kusimama, kujua utambulisho wetu, kuuvaa utambulisho wetu na hatimaye tuweze kuwa upande wa Bwana. Mungu atusaidie ndugu zangu. Kuna amri ya kifo iko mbele yetu, kuna amri ya kutisha iko mbele yetu, na kama hatutakuwa tayari, kimsingi hatutaweza kusimama katika jaribio kubwa linalokaribia kuikuta dunia hivi karibuni. Bwana atusaidie sana. Kipindi kijacho tutaanza kuitazama hii amri, jinsi ambavyo nabii amezungumza na jinsi ambavyo Biblia imezungumza na nini tunachoweza kufanya watu wa Mungu tuweze kusimama katika kipindi hiki cha mwisho. Usisahau, kama tulivyojifunza, usalama pekee kwa watu wa Mungu ni kumjua Mungu kikamilifu. Unamfahamu Mungu kama rafiki yako? Je, umetunza chochote moyoni mwako ambacho kinamfanya Bwana asiweze kuingia moyoni mwako? Kama ndivyo, weka pembeni kila kitu ambacho kinakuzinga upesi ili kusudi Bwana afanye kazi na watu wake katika nyakati za mwisho. Tutaishia hapa siku ya leo, tuweze kuomba na kuweza kutafakari haya tuliyojifunza siku ya leo ili tuweze kuona namna gani ya kusimama katika nyakati za hatari. Basi tuweze kupiga magoti na kupata kuomba. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa dakika hizi chache ambazo umetufundisha tena siku hii ya leo. Umetueleza mambo mengi Baba, kikubwa tunachokiona kwamba kuna hatari inakaribia kuipata dunia hivi karibuni. Usalama pekee kwa watu wako nyakati za mwisho utakuwa ni kukuweka wewe kikamilifu katika mioyo yetu. Tunaweza tukasikiliza mambo mengi, tunaweza tukatazama vitu vingi, lakini usalama pekee ni kukujua wewe, kukutazama wewe Kristo ambaye ni mshindi. Kwa kuwa ulishinda katika huu ulimwengu, na sisi tunaomba utupatie nguvu ya kushinda majaribu yote na changamoto zote, ili kusudi tuweze kuwa upande wako. Asante Baba mwema, mbariki msikilizaji na mtazamaji, nibariki nami pia na familia yangu, tuandae sote kukutana na wewe ujapo mara ya pili. Tunaomba haya yote na kujikabidhi kwako, tunaomba utusaidie tujiandae kama ESTA alivyojiandaa, katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.